Leo tulikuwa tuna kikao cha bodi ya wakurugenzi wa EPZA ambacho Waziri wa Viwanda na Biashara ndiye mwenyekiti, na tumekuwa na kikao kizuri sana sana.
Shut your mic, shut shut.
Tumeangalia dira na mwelekeo wa EPZA katika kutekeleza mkakati wa nchi, hususan hotuba ambayo Mheshimiwa Rais wetu aliitoa tarehe 12 mwezi wa 12 kwenye Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, ambao ilielezea mwelekeo wa mkakati wa nchi kujenga uchumi wa kati kupitia viwanda kwa mwaka 2020 mpaka 2030. Lakini sambamba na mwelekeo huo tunaangalia EPZA ambayo inatizama mkakati wa SADC wa mwaka 2015 mpaka 2063. Tunaangalia vision ya nchi inayoishia 25. Kwa leo ulikuwa ni kikao cha bodi kinachojadili vision mpya ya EPZA ambayo kupitia kwenye EPZA tuweze kujenga uchumi ambao kupitia Special Economic Zones tunasaidia kampuni za Kitanzania kuzalisha bidhaa na huduma kwa soko letu, lakini ziada iende kwenye nchi za SADC. Na tumeunda timu maalum ya kuangalia mikakati ya hotuba za rais wetu, mkakati wa SADC wa 2015 mpaka 2063 pamoja na dokumenti nyingine Sustainable Development Goals ya 2030, ili kikao cha bodi cha mwezi wa pili 2020 taarifa hiyo itolewe na ipitishwe na bodi. Alafu baada ya hapo tutakuwa tuna business plan ya EPZ ambayo sana sana inaangalia kufungamanisha kilimo na viwanda. Lakini kwa upande wa Kurasini, serikali ishatoa fedha, tumeshafidia eneo la Kurasini Special Economic Zone. Kwenye kikao hiki tumekubaliana tutajenga logistics hub ya kusaidia yale mazao ya kimkakati yanayoenda nje ya nchi. Chai tulishaahidi kuwa na mnada ambao unafanyikia hapa hapa nchini, tulishakubaliana itakuwa ni Dar es Salaam. Tuondokane na kupeleka chai inayolimwa Tanzania kwenda Mombasa ili tuweze kupata faida mbalimbali za ajira, za kikodi na mambo mengine. Sasa hatujaangalia chai peke yake, tumeangalia na mazao mengine, upande wa mazao haya ya horticulture, kahawa, korosho, yani iwe ni kituo cha kupokea na kuandaa mazao yetu kwa ajili ya masoko ya nje sehemu moja. Na kwa vile serikali ishatoa fedha kufidia Kurasini, basi katika zile hekta 23 ambazo ziko kwenye hiyo Special Economic Zone ya Kurasini, basi sehemu ya hiyo itakuwa ni one stop center ya kuandaa mazao yetu yanayoenda nje ya nchi kwa ajili ya export. Kwa hiyo hii ni jambo mahususi ambalo limetokana na kikao hiki, lakini kama nilivyosema, kikao hiki pia kimeandaa timu maalum ya kuandaa mkakati mpya ambao utaleta sura mpya ya EPZA hapa nchini. Lakini lengo ni kutumia EPZA kutusaidia kutekeleza mikakati ya nchi ya kujenga uchumi wa viwanda ambao unafungamanisha kilimo, mifugo, uvuvi, biashara ndogo na viwanda vidogo, vya kati na vikubwa, na kwa pamoja tuweze kujenga nchi ambayo Watanzania wengi tunakuwa tumewainua kutoka kwenye umaskini.